Ni The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. I say, leo niko mitamboni hapa na kubwa la maadui. Nafikiri walio wengi sana mnamjua na mnajua kazi yake na shughuli yake ambayo anaifanya huko mjini Instagram. So, ni aje brother?
Ah, fresh fresh kabisa, mambo ni aje?
I say mambo ni barida kabisa. Harakati na maisha anasemaje?
Kubwa la maadui hapa, Nelly wangu, Nelly wa taifa.
Naam.
Harakati mishi, kila kitu kiko fresh kabisa, labda huko.
Huku tunamshukuru Mungu kabisa. Tuanze kwanza na hapo kwenye kubwa la maadui, hapo kwenye kubwa la maadui. Hilo jina limetokana na nini?
Kubwa la maadui kama kubwa la maadui ni vile
Ndio.
na watu wengi sana wanaonichukia kuliko wanaonipenda. Kwa nini nisiwe kubwa la maadui? Nelly Nation.
Ndio. So kwa nini watu wengi sana wanakuchukia kuliko kukupenda?
Yeah.
Na kile ambacho unachokifanya watu wengi wanasema kwamba unafanya kitu kizuri.
Ya, basi kama wanaongea kisirisiri huku eti mimi nafanya kitu kizuri, lakini wakija kwangu wananidisi, ndio wananichukia hivyo bro. Mimi naona kama ila waendelee kunichukia, waendelee hivyo hivyo, maana wangejua chuki zao zinavyonipeleka mjini, wangezionea yani wangezionea huruma kunichukia, yani wangezifanyia ubaili wa kunichukia yani.
Mm. Ndio. Inakukata vipi kuona wasanii baadhi ukimchana afu naye anaingia ni box kwako naye anaenda kukuchana vile vile.
Yeah.
So wewe kwa upande wako huwaga inakukata kiasi gani?
Wasanii wengi sana ushamba wao washauacha kwa sababu mimi nikikuzingua kwenye Instagram yangu, kwanza sihitaji uje ucomment wala sihitaji wewe uje inbox kwangu, kwa sababu ukija inbox kwangu kunichana na mimi, kuna deki imeniongezea content ya kuposti siku hiyo, maana naenda ku screenshot message zako na ziposti.
Ndio. Mm. Ndio.
Mbwa mimi
Mboe unaenda ku screenshot, so wanaogopa.
naenda ku screenshot na kuposti, yaona hii fala hii.
Ndio. Kwa ndio wanaogopa sana kwa sasa hivi kukuchana kwa sababu uta screenshot SMS zao na kuziposti. Okay. So ili swala kwanza, ili swala na ili jambo, nini ambayo ilikusababisha kabisa uanze kwenye mambo ya kuchana wasanii na kuwakosoa kosoa sana?
Mimi kwanza
Ndio.
ni mtu ambaye napenda sana mziki.
Yes.
Mimi ni mtu ambaye nasikiliza mziki sana.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa tu kwenye harakati za tena kila nilikuwa nasikiliza sana mziki ambao sio wa wasanii wetu.
Ndio.
Sasa baada ya mimi kuanza kufuatilia wasanii wetu, nikaona mbona kama hii industry yao ina masiala mengi sana, kama mbona kama haipo serious hivi
Kama inakuita. Ndio.
ya, nikaona basi acha nianze kuposti kitu kama maoni tu
Mm. Ukaanza kutoa maoni yako, ukaanza kutoa fact.
ya, ndo nikaanza kutoa maoni yangu yani, alafu nikawa addicted ya, ikabidi tuanze kuchanana sasa.
Mm.
Kama unazingua unazingua, kama unafanya vizuri unafanya vizuri, hivyo yani yeah.
Ndio, ndio. Wow, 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 wow. Kwa baadhi ya watu wanakuchukulia poa sana, wanasema kwamba huyu jamaa anaegemea sana upande, na kuna watu wengine wanakusifia sana, wanasema kwamba wewe ni mkombozi wao. Hivi unaposikia kwamba mtu anakuita kwamba wewe ni mkombozi wetu, wewe uwaga unafikiria nini kwanza? Mm.
Maybe kwanza silazimishi kukubaliwa na mtu yoyote yule, na mtu akiniona mimi kama mkombozi wake binafsi nashukuru kama mwanadamu, na ni jambo la heri pia, ya, sio mbaya ya, hili pia ni jambo la heri.
Ndio. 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 Mm.
Na kuhusu watu kusema eti mimi ni kuna upande nimeegemea, ya nahisi watakuwa hapo sahihi 100%.
Mm.
Mimi ni mtu gani ambaye nikose upande? Haiwezekani. Labda lazima tu kuna washikaji fulani na kwa nawafeel kabla hata sijaanza hii kazi, yaani nakuwa ni mtu ambaye nawafeel, yaani kuna masela ambao nawajua imba yao toka enzi hizo na wakubali, japo kuwa naweza ukawa unaona wewe hafanyi vizuri, ila mimi vile vile wewe unavyoona yeye hafanyi vizuri, ila mimi naona kabisa ule ndo uwezo sahihi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Kweli kabisa.
Kama binadamu lazima nikubali.
Kwa hiyo hutaki.
Na inafika stage kabisa nakosa cha kumdisi kwa sababu najua uwezo wake, labda leo kajikanyaga, kesho anaweza akafanya vizuri, kwa hiyo nashindwa kumdisi.
Ndio. Ndio. I say, juzi juzi hapa Martin Classic kama Classic mwenyewe aliposti maneno mengi sana, nafikiri amekutagi na ujumbe huo umeupata kabisa kwa uharaka na kwa uzuri kabisa.
Yeah.
Ameandika maneno mengi sana kukudisi na kukuchana na kukuambia ukweli kuhusiana na maisha yake. Wewe ulivyoiona hiyo ulichukuliaje hiyo kitu?
Bahati nzuri mimi Martin Classic simjui sana, ila mzee wake watoto sisi wote tunamheshimu kama baba, kwa so vizuri kumuongelea sana kwa sababu sakata ilikuja, yeye ni Mkongomani na pia ni Mtanzania, si ndio? Sakata ilikuja huko, na bahati nzuri mzee wake ni mzee wangu, mzee wangu namheshimu sana, na pia ni tukikutana tunaongea, tunapiga story, ila ni kitu cha kushangaza sana mtoto wa yule mzee wangu kujiita Mtanzania.
Ndio. Ndio. Kujiita Mtanzania.
Ni kitu ambacho kinashangaza sana, ndio kitu ambacho mimi kilinishangaza sana. Na Martin kunichana mimi
Ndio.
sio vibaya ya kubwa la maadui, ni ile njia tu ya
Ndio.
kuposti ya. Na pia ilibidi mimi nilichokuwa namwambia ulikuwa ukweli ambao haupingiki, kwa sababu kwanza Tanzania haijawahi kuruhusu double nationality.
Ndio.
Mimi nimekaa Tanzania almost miaka 10, almost miaka 10 nazunguka Tanzania.
Yeye ndo yeye ni
Niliwahi kutafuta hiyo double nationality nikaikosa.
ndio.
Tuachane na hiyo. Tanzania kuna masuperstar wakubwa sana kama akina Christian Bella, akina Nyoshi El Sadat. Kwa sababu ya kunyimwa double nationality mpaka leo ni Wakongomani. Unafikiri uraia hawautaki ili waachane kulipa zile kodi kubwa?
Ndio.
Wanataki nao wanatamani kupewa uraia wa Tanzania ili waanze kulipa angalau ile tax wanaolipa kama wanaolipa kina Diamond tax, mtu analipa tax kama nanili, kama raia kuliko kulipa ile tax ya kigeni ambayo ni kubwa sana.
Naam.
Lakini kwa sababu haina sheria ya kuwa na double nationality, kuwa na raia pacha, ndio maana wale wote akina Christian Bella still ni Wakongomani hadi leo.
Naam.
Huwezi kusikia Christian Bella anajiita Mtanzania kwa sababu hana ile double nationality na hataki kubadilisha ule uraia jumla.
Hata mara moja.
Anataka yeye akienda Kongo awe Mkongomani, akija Tanzania awe Mtanzania. Na kwa sababu hataki tu kuwa Mtanzania, kuachana na Ukongomani, ndio maana huwezi kusikia Christian Bella anajiita yeye ni Mtanzania.
Naam. Kweli.
Sasa yeye Martin Classic ambaye mzee wako, bahati nzuri mzee wa watu alikuwa mtu maarufu sana pale kambini, hakuna ambaye alikuwa amjui,
Yes.
hakuna mtu ambaye alikuwa amjui mzee Shentemba.
Ndio.
Bahati nzuri mzee wa watu ni mzee maarufu tu, leo tuko na betu yeye ni Mtanzania. Mimi nakuelewa kweli, na maana yule sio baba yako.
Yeye ni binadamu pekee mwenye uraia pacha.
Alafu kwetu sisi mtoto ni wa baba, mtoto sio wa mama. Sawa, inawezekana mama yako labda amezaliwa Tanzania, sawa, lakini kwetu sisi mtoto ni wa baba, mtoto sio wa mama.
Ndio.
Yaani ndo asili, yaani huwezi kuipindua wewe, upindua asili wewe nani? Yaani sisi tuna ubaba, mtoto ni wa baba. Ndio maana ile unaweza ukawa na mke wako afu akaenda kwao akwambia, na nakuachia watoto wako wote.
Kweli.
Umeona kitu kama hicho eh?
Ndio.
Ina maana kabisa yeye mwenyewe anajua kabisa huyu nimemzaa mimi, lakini huyu ni mtoto wa fulani, mtoto ni wa baba kwetu.
Ndio.
Ya, wasituletee uzungu wa kishamba ambao haupo. Ya.
So lakini Pitia katika peji yako ya Instagram, ukishuka kwa chini kabisa ilionekana kwamba mlikuwa karibu sana. Nikiona hata mnacheza cheza mnaselebuka nini, we na Martin pamoja na Magi Bushiri na wengine, niliona hiyo video clip. So kwa sasa na zamani, nilivyokuwa zamani, hivi mahusiano yenu yako vipi?
Kwa bro, mimi nishakugombana. Kwanza ukigombana mimi unajitafuta kipengele tu. Mimi sijui kugombana. Hakuna mtu hata mmoja sasa kugombana naye. Au nafikiri mimi na Martin Classic, ni masuala ya mtandaoni tu. Ila tukikutana tupo kulu kinyama, tutana tutapiga story. Sawa, yeye hao wamekasiriki ile kinafiki, mimi sijali. Acha nikitaka sasa hivi hapa hivi nawasha gari naenda kwake, ni dakika 10 sijui 12 tu. Mwendo wa baba, mwendo wa gari. Naenda kwake, tunakaa pale tunapiga story na Magi anapika chakula pale tunakula tena tunacheka. Ila tukifika mtandaoni kucharurana mwendo ni ule ule.
Ndio.
Lakini mimi tena sina bifu na yeye, kama ameweka bifu kimpango wake apambane na hali yake, I don't care. Lakini mimi nikifika kwa oh Martin upo, basi natimba hapo muda si mrefu na nafika pale tunapiga story, na kama kuna matunda mezani pale, mimi sipendangi masuala ya kuweka matunda mezani, nakula yote. Alafu naondoka zangu kubwa la maadui. Mimi sijali.
Alright. Say, huyo ndo Nelly wangu bwana, kubwa la madui. Nafikiri tunakwenda mdogo mdogo. I say noma sana. So basi kuna ile ambalo linazidi kuchukua headline sana kwenye mitandao ya kijamii, ili la Afro East Flavor. Hilo jambo linazidi kuwachanganya watu wengi. Wengine wanasema kwamba kwa nini tumejipea madaraka ya kuleta jina na tukuwashirikisha wengine, ni kwa nini? So labda kuhusiana na wewe unaweza kuongelea nini kuhusiana na mambo ya jina haya?
Aliyetaka kushirikishwa ni nani anayelaumu, na kwa nini yeye ashirikishwe? Yeye nani?
Yeye kama mdau na msanii vile vile.
Kama alizaliwa akakuta jina, kwa nini hili nalo asilikute tu na atembee nalo?
So hivi kwa nini mmepanga jina liitwe Afro East Music Flavor?
Afro East Flavor imekuja kwa sababu ya walio wengi sana wasanii ambao wapo diaspora wametoka East Africa.
Ndio.
Na wanaimba flavor za East Africa. Na hicho ndio kigezo kikubwa sana tulichokiangalia.
Ndio.
Hapa kuna wasanii ambao wanaimba kwa lugha yao ya asili ya Kirundi. Kuna wasanii ambao wanaimba kwenye lugha yao ya asili ya Kinyarwanda. Kuna wasanii ambao wanaimba mziki wa kama vile Bongo Flava, kama vile wa Tanzania Bongo Flava. Basi baada ya kukusanya hayo mahoni watu wote hao, tukaja kuona kumbe sio mbaya mziki wetu tukauita Afro East Flavor, kwa sababu wote tumetoka East Africa.
Naam, naam.
Ndio maana mziki wetu tukaamua tuite Afro East Flavor kwa sababu tumetoka East Africa na tunaimba flavor kutoka East Africa. Kwa hiyo na sisi tukaamua tuanze kujiita East Africa Flavor ili tusije kujiita jina ambalo limekaa kubagua watu wengine, kwa sababu Afro East Flavor imebeba kila mtu ambaye anaishi East Africa. Uimbe bolingo, uimbe chakacha, uimbe R&B, uimbe hip hop, uimbe zouk ama piano,
Naam.
uimbe chochote kile, as long as umetoka East Africa, wewe ni mwana Afro East Flavor.
Ndio.
Useme mimi sitaki kuitwa msanii wa Afro East. Afro East Flavor si kundi.
Naam.
Watu wakijichanganya. Afro East Flavor sio kundi.
Au record label.
Wewe useme mimi sio msanii wenu. Kwani unavyosema mimi, kwani mimi Nelly nina wasanii? Kuna wasanii wanakuja kuniambia mimi sio msanii wenu. Kwani wewe ulisikia mimi Nelly nina wasanii? Ushawahi kusikia sehemu mimi na wadhamini wasanii? Na hata kama nikiwadhamini wasanii, Siwezi kuwaita Afro East. Kwa nini wasiitwe Nelly Nation label? Ni nation ya Nelly wangu.
Au sio?
Kwa nini sitafute jina langu ambalo limekaa unique?
So
Ile Afro imekuwakilisha wewe kwa sababu wewe umetoka East Africa.
Kweli.
Yeah.
So kuna hili ambalo Chidi Boy siku za juzi juzi hapa aliposti kwenye Instagram yake maneno ya kama vile kuikejeli ili jina na kusema kwamba akaongea mambo mengi sana kuhusiana na sijui Kongo, sijui nini na nini, vitu kama hivyo vya asili asili, sijui mtu akizaliwa Tanzania ni Mtanzania na wazazi wetu wasijidanganye sana kuwaita watoto wetu ni Wakongomani kwa sababu wamezaliwa Tanzania. Kweli kwa hilo swala wewe ulilipokeaje baada ya kuliona?
Bahati nzuri kwa Chidi Boy kuna ushemeji fulani hivi kutokana na kabila lake ndio kabila la mke wangu.
Ndio.
Ila hata tuongee kile tunachotakiwa kuongea tukiachana masuala ya undugu. Rashidi kama Rashidi ni msanii ambaye ana ego fulani hivi. Ni msanii mzuri sana mwenye kipaji kikubwa sana tena cha kipekee sana.
Naam. Ndio.
Lakini ana ego fulani hivi. Mimi simlaumu yeye kwenda kuchapisha yale mabango ya kudisi Afro East. Kwanza aendelee, asiache, kwa sababu ile influence alionayo yeye inaweza ikatusaidia kupush ili jina kwenda kwa haraka sana. Natamani kila saa na kila siku awe anapost kupinga hii kitu. Ila siku akija kuona faida yake atajutia kwa nini alikuwa anapost, kwa nini alikuwa anaikataa.
Ndio.
Ukienda kwenye YouTube Kiingereza, ukienda kwenye YouTube description ya Chidi Boy, ukisoma pale kwenye bio yake ameandika yeye ni msanii wa Bongo Flava
Naam. Naam.
kutoka Tanzania. Bro, kuna mtu asiyejua Chidi Boy kama ametoka nchi gani?
Hakuna. Hakuna asiyejua.
Hakuna. Ya, kwa hiyo hapo utaanza kuangalia kama screenshot yake ya kwanza iliongelea kuhusu masuala ya asili, na yeye anajua asili yake, kwa hiyo anasema yeye ni msanii wa Bongo Flava wakati sio Mtanzania. Ya. Sasa mimi sitaki kumlaumu sana, inawezekana amezaliwa Tanzania na amekulia Tanzania, ila pia kuzaliwa Tanzania sio ndo kuwa Mtanzania.
Ndio, bali
Unaweza ukazaliwa Tanzania na usiwe Mtanzania. Watu wangapi wamezaliwa Tanzania na sio wa Tanzania? Ukija kuangalia kwenye familia zetu, watoto wengi sana kuanzia 97 mpaka kwenye miaka ya 2000 wengi sana wamezaliwa Tanzania, lakini sio wa Tanzania.
ndio. Kweli. So watu wanajichanganya hapo, wanasema kwamba ukizaliwa Tanzania unakuwa ni Mtanzania.
Tanzania haina sheria hiyo.
Ndio.
Tanzania haina sheria hiyo. Laiti ingekuwa eti kuzaliwa Tanzania
Ndio.
ndo kuwa Mtanzania, sidhani kama watu wangekuwa wanasumbuliwa Kigoma. Ya, kwa sababu Kigoma pale kuna wazee wetu waliingia miaka ya 60, miaka ya 30, ila mpaka leo huwa wanasumbuliwa na migration za Kigoma.
Ndio. Kweli.
Sasa kivipi unaanza kujiita wewe ni Mtanzania? Alafu ni kaushamba fulani tu ambako sisi tunako. Unaenda kujiita wewe ni Mtanzania wakati Mtanzania mwenyewe hakutambui wewe kama ndugu yake.
Kweli.
Anakutambua kama mgeni tu. Kwa hiyo mimi ninachomuomba ndugu yangu Chidi Boy aendelee kuimba hiyo Bongo Flava, yeye anajiita Bongo Flava, lakini tumemrahisishia kazi ili kuepuka ile aibu ya watu kuchekacheka kujitambulisha msanii wa Bongo, basi jitambulisha hata yeye ni msanii wa Afro East Flavor, kwa sababu mpaka Bongo Flava yote imejiinclude kwenye Afro East kwa sababu imekurahisishia kazi.
Kweli.
Ya, kuliko kujiita, wakikuuliza kwa nini unajiita msanii wa Afro East Flavor na kipindi nyimbo zako zimekaa kama Kibongo Flava, mjibu tu jibu rahisi bwana Chidi Boy, mwambie mpaka Bongo Flava nayo ni imetoka East Africa. Ni hilo tu.
Alright. Nafikiri hapo Brother Nelly amefafanua vizuri sana kuhusiana na masuala ya mitandaoni yanavyoendelea. Nafikiri watu wengi mnaona kwenye mitandao ya kijamii wasanii mbalimbali wanazidi kurusha vijembe na majiwe kabisa kwa watu ambao wameleta jina la Afro East Flavor. So ni vizuri sana na nafikiri Brother Nelly ameeleza maelezo mengi sana kuhusiana na hilo jina. So na hivi hivi karibuni hapa tumeona watu wa Afro East Flavor wameleta wazo la kwamba wanataka kufanya show zao wenyewe binafsi kuliko kutegemea kwamba msanii Alikiba atoke Tanzania aje wamlipe hela sijui mapromota alafu aende kuperform kule. Wameamua kuja na jambo lao lenyewe binafsi. Nafikiri kuna wasanii wengine wamepinga kuhusiana na hilo swala. So wewe unaweza ukawaambia nini watu kama hao?
Kitu hakiwezi kukosa upinzani. Hii kitu kiende na kiwe na nguvu sana, lazima kiwe na upinzani. Na mimi huwa napenda sana wapinzani sometimes, kwa sababu huwa nawapa watu nguvu ya kupush.
Naam.
Aliyeanzisha hiyo idea ya kufanya festival anatakiwa aingie mbinguni moja kwa moja, kwa sababu ameona mbali sana.
Kweli.
Tena ameona mbali sana. Unajua wasanii wetu wana ushamba wao wa kipekee sana. Let's say ni mfano tu, anakuja msanii kama Harmonize.
Ndio.
Harmonize akishatangaza tu ile American Tour,
Ndio.
wasanii wetu hapa wanaanza kutafuta wale mapromota walioleta akina Harmonize. Naanza kuwatafuta tena kwa kasi kubwa sana. Bro, nataka nije kuperform kwenye show ya Harmonize. Bro, nataka nije kuperform kwenye show ya Harmonize.
Ndio.
Wale mapromota anajua kabisa huyu ana njaa ya kujitangaza. Hapa huyu ndo ataanza kunirudishia nusu hasara yangu ambayo nimeleta Harmonize. Kwa hiyo anamwambia ukitaka kuperform kwenye show ya Harmonize, leta dola 200.
Naam.
Leta dola 300.
Naam.
Na wasanii wetu walivyo mazuzu wanatoa hizo hela.
Ndio.
Sasa can you imagine kuperform ukaperform wewe. Nyimbo za kwako, gharama ya nyimbo zote ya kwako. Still kwenye show kuburudisha ukaburudisha wewe, alafu tena umlipe promoter. Kuliko yule promoter akulipe wewe.
Ndio.
Na hiyo yote sio tatizo. Tatizo ni ile wewe kwa yule promoter huna value.
Naam.
Sasa value inatafutwa vipi? Value ni kuandaa mashows. Wewe kama msanii jiandalie shows zako kwa kushirikiana na wenzako. Ni kujiandalia shows pamoja na wenzako.
Naam.
Yeah. Hapo ndo utakuwa umeupiga mwingi sana.
I say, shukrani sana kwa kutuelewesha mambo mengi sana. Unajua wasanii wetu sana wanategemea labda kuwe kuna sherehe hapa waalikwe au Harmonize, Alikiba, Diamond watoke Tanzania kuja kufanya shows, na wenyewe ndio wanabahatika kufanya show au kwenda Dafesta kule kwenye awards. Na vile vile tuongelee swala la mwisho kwa sababu muda ni mchache sana. So kuhusiana na tuzo za Dafesta bwana, uliwaripua kweli kweli ukasema kwamba wanatakiwa kuwa wanawalipa wasanii wetu hela na tuzo wanatakiwa wazinyoshe vizuri, sio kwamba wanaficha ficha wanavyofanya fanya. Nini ambacho kilikusukuma mpaka uamue kufanya hivyo na kusema hivyo hadharani kwa watu, na kwa nini usingewafuata inbox?
Ukiangalia kama kitu kinafanyika hadharani, lazima na sisi tukiongelea hadharani.
Naam.
Kitu kinafanyika hadharani, lazima na sisi tukiongelee hadharani. Hatuwezi kuficha picha. Na kwa nini tufiche fiche?
Naam.
Ukiangalia kwenye bango la Dafesta kuna wadhamini wasiopungua 5 mpaka 10.
Naam.
Waliofanya Dafesta wapate wale wadhamini ni wasanii.
Ndio.
Wasanii ndo wamesababisha Dafesta ipate wadhamini.
Ndio.
Thamani ya kumweka mtu kwenye bango bro ni thamani kubwa sana. Mpaka mtu akae kwenye bango.
Naam.
Hiyo ni thamani kubwa sana.
Basi kama Dafesta nyinyi mna udhamini kama wa ndege kama Airlines United,
Ndio.
kwa nini wasanii wote nao msiwape chochote kama nyinyi mnapata mamilioni ya hela hawa mpaka kuwaweka kama wadhamini wakuu? Kwa nini wasanii wetu nao msiwapoze kwa chochote nao wajione nguvu?
Kweli.
Hiyo mimi ndio ilikuwa take yangu.
So watu wengi wanafikiri, wanasema kwamba Nelly wangu ni nani kabisa mpaka afikie mwenyewe kuongea mambo, na kwa nini wasanii wetu hawakutaka kufanya mambo wenyewe, labda kujiombea nafasi kwa Dafesta kusema kwamba tunatakiwa tulipo, na Nelly wangu nini ambacho kimemwasha kabisa mpaka afikie kufanya hayo mambo?
Nelly wangu ni mwananchi wa kawaida. Nelly wangu ni kubwa la maadui,
Naam.
na mimi huwa natoa mitazamo yangu tu kama mwananchi wa kawaida. Nelly wangu si lolote wala si chochote na wala si mmiliki msanii yoyote yule, lakini mimi natoa mitazamo yangu kama mwananchi wa kawaida.
Naam.
Ya. Kwa hiyo tusijenge bifu, ni mitazamo tu.
Naam. Ndio.
Ni mitazamo tu, tusijenge bifu. Kama wameamua kutoa tuzo zao, wanatakiwa watoe tuzo kwa njia sahihi, wampe tuzo mtu aliye sahihi na waangalie vigezo vyao sahihi, kwa sababu wao wenyewe wanajichanganya. Kwanza unaweza ukasikia wewe kwenye tuzo zetu hatuangalii sana kwenye kura. Tena kwenye tuzo zetu tunaangalia sana kura. Kwa hiyo wanatakiwa wasiki kwenye kitu kimoja,
Ndio.
wanachanganya na wanatakiwa wawe specific na wasiki kwenye kitu kimoja na watu wajue kila tuzo zinakuwa na vigezo vyake, na hivyo vigezo huwa vinatangazwa hadharani.
Ndio.
Ndio maana tuzo kama BET, Grammy, huwezi kuwa kupiga kura.
Naam.
Wana vigezo vyao, wana timu yao ya wanamuziki wakubwa sana wanaokaa kusikiliza, wanaona huyu kwenye mwaka huu huyu anafaa.
Ndio. Ameubutua, ameupiga mwingi.
Yeah. Pia wanatakiwa wawe specific kwenye vitu wanavyovifanya. Na mimi sitaki sana kukaa engo sana ya kuwalaumu wao Dafesta. Kwanza mda mwingine wanatakiwa wapewe heshima yao, kwa sababu wanawavali wasanii kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wasanii wetu wenyewe kama wanashinda kujiandalia show, waache tu hizo shows na Dafesta, na kama kudharauliwa waende wakadharauliwa, wawe wapole, wawe wapole.
Naam. Yes.
Can you imagine, tunaongelea hapa swala la wasanii wote Marekani kujikusanya, kuchanga hela ili wafanye festival yao kwenye state zisizopungua 7, 8 mpaka 5 ikiwezekana, lakini wengine wanapinga, wanapenda tu kuandaliwa sherehe.
Yes. Naam.
Basi kama wanapenda kuandaliwa sherehe yoyote ile atakayoandaliwa, wakienda kudharauliwa wawe wapole. Lakini kama wewe una uwezo wa kuandaa sherehe yako wewe kama msanii, hata watu wa Dafesta nao watakuja kukuchukulia kwa value, kwa sababu wanajua hata asipopiga hapa kwetu pia ana platform yake mwenyewe anaitengeneza, ataonekana, atakuja kukuchukua kwa heshima kubwa.
Ndio.
Lakini wasanii wengine ili wakuandaa show zao wenyewe wanalipinga, wanasubiri show ya Mbosso ya Luvo, waanze kuambiwa nenda ka perform wimbo mmoja, wimbo wa pili tu shuka shuka, wengine wanazima hadi mic kabisa. Mambo ya aibu,
Aibu sana. Na wakati watu ni wale wale.
mambo ya aibu. Ya, wakati watu ni wale wale kiasi kwamba hata wewe na wewe msanii ukijikusanya na wenzako mkiandaa hiyo show, watu hao walioenda kwa Mbosso ndo wanaweza wakaja kwenye show yako
Inawezekana. Kweli.
na ukaperform huku umerelax, sio wimbo wa kwanza tu, wimbo wa pili tu, time is over, time is over, anakuzimia mpaka mic kabisa.
Wow.
Mambo ya ajabu sana, mambo ya kishamba sana, kwa sababu population itakayoenda kwa Mbosso pale walio wengi sana hawajakufuata wewe, wamemfuata Mbosso. Kwa hiyo wewe hawakuzingatii, hawakuzingatii kabisa, watamzingatia Mbosso.
Kweli.
Lakini kama wakijua hii shows aliyeniita ni msanii fulani, atakuja pale atakuzingatia.
Kweli.
Yeah.
I say, tumeongea mambo mengi sana na huyu hapa ni kubwa la maadui kabisa. So labda neno la mwisho la kuambia watu ambao wanatusikiliza na mashabiki wa Kaka Jambazi TV.
Tuendelee kuisupport Kaka Jambazi TV, tusupport vya kwetu ili kitu kiwe kikubwa.
Shukrani sana. Naam.
Lazima kisapotiwe kuanzia nyumbani kwanza.
Yes.
Kwa hiyo tusapoti vya kwetu, tusapoti TV zetu, tusapoti wasanii wetu. Kwa sababu tunaishi nao mmoja au nyumba moja, yale mapungufu yao tuwachukulie kama changamoto, ila tusapoti vya kwetu.
Yes.
Ni hayo tu ya kwangu, kubwa la maadui.
I say, mimi ni The Golden Voice, na tunashukuru sana kwa leo kupata nafasi ya kupiga story mawili matatu na kubwa la maadui Nelly wangu. So mimi ningekuomba hapo kwenye sehemu ya comment section utuambie nini ambacho unataka tukiongelee next time, na mtu mwingine nani ambaye unataka tuongelee tupige naye ma story. So ningeomba hapo kwenye sehemu ya comment section utuandikie na tutasoma maoni yako. So mimi ni The Golden Voice, subscribe. Ciao ciao.